Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na asante kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Ipo hivi, upande wa serikali wanaamini kabisa kuna watu tena wengi wanampenda William Samoei Ruto na wana uhakika kabisa kwenye uchaguzi ambao unafuata, uchaguzi wa mwaka 2027, Ruto atapata ushindi. Lakini kuna that other side ambao sasa tunawaitaga wapinzani, wanaamini kabisa huyu hafai kupata nafasi nyingine mwaka 2027, na kama ikiwezekana anatakiwa kwenda term moja. Kwa nini? Kuna baadhi ya vitu ambavyo amefanya toka mwaka 2022 mpaka leo hii ambavyo havifai kabisa kumpa nafasi ya kurudi pale. Na mimi nishai kusema kuna wakati hapa nishai kusema, kwa wale ambao wanafuatilia wanaweza wakakumbuka kwamba sometimes unaweza ukafanya mabaya yakazidi mazuri yako. Not that hafanyi kitu, anaweza akawa anafanya lakini hayawezi akafunika mabaya yale ambayo yametokea or ambayo yeye pamoja na watu wake wamefanya. Kwa hiyo inakuwa vigumu sometimes watu kuelewa Mr. President anapozungumzia swala la term ya pili. Sasa ukitaka kuthibitisha kwamba wanaomchukia wanamchukia kupitiliza, unajua kuna kuchukia mtu kikawaida, ni kiubinadamu kwamba yule bwana mimi siwezi nikaelewana naye kwa sababu kuna namna fulani waga vitu vingine hajapata vizuri, lakini ukifuatilia vizuri utakuta kwamba imefikia hatua ya watu hata kutamani Mungu afanye mambo yake mapema, sio kama unanielewa, yani kama ikiwezekana basi afe. You can imagine. Na kama unataka kudhibitisha hiyo nitakuthibitishia. Jana kama unakumbuka vizuri, nilifanya story hapa ikawa na kufungulia ukurasa ambao alifungua Rigathi Gachagua kuhusu afya yake Mr. President na muonekano wake, na mpaka zile picha nikakuwekea hapa. Mwili ukawa umepungua and Rigathi Gachagua was making fun of that. Akasema masikio yake sio yanakaa vipi, sio amekonda na nini na mambo kama hayo. So I was like okay, sawa, acha niletee watu hapa. Ikawa naiona issue ya kawaida, taarifa tu ambayo napitisha tu watu wakae na details. Kurudi kwenye comment section ndo nikajua kweli hapa kuna shida na watu hawataki mchezo wa Mr. President. Nataka nikuwekee hapa hizo screenshots na namna ambavyo watu wanaonyesha hisia zao kwa Rais Ruto na wanaamini hafai tena kupata nafasi nyingine. But before that tuna project ya mwezi huu hapa, mwezi March, and kwa mtu ambaye anashangaa ni aje Double J unazungumza nini hapa, Double Updates each and every month waga tunakuja pamoja, tunakusanya kusanya kidogo kidogo, tunajisaidia wenyewe hapa na tunaingia mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Kama wewe unafuatilia, mwezi jana tulikuwa na project kwa very successful, na hata mwaka jana kuna projects nyingi sana ambazo tulifanya na familia ya Double Updates. So before niendelee, nina kesi hapa ya Amos and Amos wameitisha usaidizi kutoka kwenye timu yetu, and I think kama mtu ambaye unatamani kujua kinachoendelea au project inahusu nini, basi tazame hii hapa kwa dakika chache tu, alafu ndo tuzidi, mtazamaji wangu. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiona Iangalia picha hii inamuumiza kiukweli na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba na kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Alright, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Turudi hapa kwa Mr. President. Yaani mimi jana nimewaletea taarifa kuhusu afya yake rais, na sio kutoka kwangu, ilikuwa inatoka kwa Rigathi Gachagua. And nilishtuka kuona watu wanaweka comments kama hizi hapa. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Martha 3865. Yeye anasema let us pray for him to get worse. Unaweza kuona namna ambavyo watu wanacheka hapo chini replies. Sasa hii hapa inakuonyesha kwamba there is something wrong, kwa sababu mara nyingi vitu kama hivyo unaweza kukuta sawa, mtu anachukiwa, lakini kuna vitu, kuna comments zingine kama ukimake au ukitengeneza watu wanaanza kukushambulia. And hii hapa inaonekana watu wana support. Kuja kwa hii nyingine Joash, anaitwa Joash Mbukwa anasema hii ni laana walai. Mwingine anasema huyu akinusa mahali pesa ziko lazima ataziendea, na akisikia shamba haachi. Ruben Mnyama anasema with people's money they will vomit, he will go to heaven very soon. Njoro anasema all his problems begin when he decided not to do the right things. Mm? Mwingine anasema please God save us from this person, it's not what we wanted, one time is a must. Eh, okay. Mwingine anasema he needs to pay the pain he is causing very innocent people, especially the latest arrest of elderly Dr.
elderly doctors at Nairobi Hospital, surely. How damn evil are these state tops? Kenyans, please, we need to get down on knees to deliberate our country. No way that patriots and very devoted citizens can suffer in the hands of these corrupt maniacs. Mwingine anasema sitaki kusikia eti health ya Ruto imekuwa worse, nataka kusikia Ruto has kicked the bucket. Jamani. Hizi ni za mwisho. Kuna Titi Mugira, yeye anasema Mungu, umepatia Ruto familia Wakikuyu, tafadhali mchukue atuondokee jamani. Nicholas anasema God's vision alone stands for his people and God handle everything for his people. George Mundi anasema huyu mtu akufe tu, shida ya matatizo yaishe. Oh, shida na matatizo yaishe. Alafu Amani anasema hapa Ruto atulie, ajifiche kidogo STATEHOUSE, watu wa miss oye, aachie Sudi uwanja. Anyway, so sijajua, maybe sasa madaktari wenyewe watuambie shida yuko wapi. Kama yuko vizuri ni sawa, kama ndo yupo kwenye diet ya kupunguza mwili ni sawa, kwa sababu issue imeshakuwa serious and people are like, ah, acha kama anakufa acha akufe. So hatujui hii afya yake ni mbaya kiasi gani, but again anajua hii hapa kidogo inakuwa ni tishio kwa familia na wanashangaa sana, ai, kwani shida ni nini? Mbona kama watu wanamchukia hivyo? Mbona watu wanataka akufe yani? Sawa, watu wanachukiana, watu wanaweza wakawa hawapendani, lakini hapo kwenye ni sawa tu anaweza akafariki na vitu kama hivyo kidogo inashtua na inashangaza mtazamaji wangu. Anyway, nilitaka kukuonyesha kwamba sometimes hata kumtetea Mr. President inakuwaga ni vigumu. Ruto kumtetea ni ngumu, na ndio maana hata watu wake wanapata hard time kabisa kwenye kumtetea. Kuna state bloggers of course ambao wanalipwa and state bloggers sometimes nawaoneaga huruma kwa sababu sasa hata unaanza kumtetea kwa angle gani? Unaanza kumtetea kwa angle gani? Sasa kwa mfano, acha nikupe mfano tu. Hii taarifa ya Nairobi, kuna stories mbili nataka nikupee. Kuna story ya Nairobi Hospital ambao kuna mgogoro unaendelea, watu mpaka wamekamatwa. Then kuna story ya Nyota Fund. Kama unafuatilia Nyota Fund, kuna fedha ambao vijana wamekuwa wakipewa hapa, sijui ni shilingi 22,000. Wao wanafanya sio biashara ama sio wanafanyia nini? Kuna pesa fulani hapa ya Nyota Fund. Hebu nianze na hii ya Nairobi Hospital, uone mwenyewe hata namna ambavyo kumtetea Ruto sometimes inaweza ikawa ni vigumu.
We're going to go back to a story we told you earlier on, and tonight it is emerging that President William Ruto's name has been invoked in a series of meetings where senior government operatives pushed for changes in the board of the Nairobi Hospital. On Monday last week, the chairman of the Nairobi Hospital, Dr. Barclay Onyambu, was summoned to Harambee House, that's the office of the president, and was instructed to cause 3 vacancies in the board and names issued as replacement to those vacancies. Now, the board chair was reportedly told that arrests would follow if the changes were not made in the board. As our very own Citizen TV investigative reporter O.D. Francis reports, an intense scramble for the control of the hospital is appearing to approach a turning point. Take a listen.
It is an intense but silent scramble that has been going on for more than 1 year now. The arrest of Dr. Job Obwaka, Advocate Samson Kinyanjui, board member Valerie Gaya, and former board member Chris Bichage marks a nasty turning point in the scramble. Citizen TV has tonight established that an air of intimidation has been hanging over the Nairobi Hospital Board of Directors for some time now. Two powerful offices have been mentioned, that is STATEHOUSE and Harambee House, both which constitute the country's seat of the presidency. In a meeting held at Harambee House on 9th March 2026, that is last week on Monday, the name of President William Ruto was invoked as senior official associated with the head of public service, Felix Kosgei, communicated express demands for changes in the Nairobi Hospital Board. According to sources, STATEHOUSE wanted 3 vacancies to be caused in the board. The meeting was also told of 3 names that instead be included in the board. The Nairobi Hospital Board chairperson, Dr. Basley Onyambu, who attended the meeting, was told that the president required those changes within the week.
This was reportedly followed with a threat that arrest would be made at the hospital if those changes are not effected. Sources confirm that numerous meetings have been held at Harambee House and STATEHOUSE to discuss the management of Nairobi Hospital. In one of the meetings, a senior government official told the Nairobi Hospital board members that President Ruto was deeply concerned because, and I quote, "Though Nairobi Hospital is a private hospital, it has a public character," end of quote. Sources also claim that STATEHOUSE previously directed the board to co-opt its nominees to the board. In a memo dated 6th February 2026, then Nairobi Hospital Company Secretary Gilbert Nyamweya announced to co-option into the board Dr. Sylvester Okumu Kasako and Mr. Moses Agoi Ondaba as board members. Both names reportedly submitted by Harambee House. Sources also allege that Harambee House wanted force up to 9 changes in the 14-member board. This would mean a majority control of the board and therefore the decision of the multi-billion shilling hospital. The Nairobi Hospital ownership structure is said to be the fuel behind the wrangles that has dogged the hospital for more than 3 years now. The hospital is run by the Kenya Hospital Association, a club-like grouping with more than 3,000 members. The hospital ownership is limited by guarantee under a Companies Act. The Kenya Hospital Association is a non-profit entity and operates a hospital whose monthly earnings are between 1.5 billion shillings and 1.6 billion shillings. The weak ownership structure is said to be key factor in what insiders are describing as external pressure to force the hospital to be a company limited by shares as opposed to limited by guarantee. It is against this backdrop that members of the board say they have been facing intimidation, including threats of arrest for money laundering. And in a letter seen by Citizen TV, the Asset Recovery Authority wrote to NTSA listing 34 vehicles for investigations in relation to proceeds of money laundering. The Nairobi Hospital say most of the vehicles belong to innocent staff members. The arrest of Dr. Job Ombaka and Samson Kinyanjui has seen within the Nairobi Hospital bore as part of an active move to take over the hospital. Ode Francis, Citizen TV, Nairobi.
Yani you can imagine hospitali, okay, tuseme tu kwenye biashara yako hapo, eh? From nowhere tu unakuta serikali inakuja na watu wake na wanasema unajua kila taasisi ina usimamizi, na hapo hapo kwenye usimamizi kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye nafasi tofauti tofauti. So serikali inataka ilete watu fulani, umempata? Yani kwenye usimamizi kuna watu na watu wenyewe, eti hospitali wanaambiwa watoe watu wengine, watu wao wengine sasa watolewe, alafu wengine kutoka kwa serikali waingie, wawe wanakuwa pati ya usimamizi wa hospitali hiyo ya Nairobi. Unaona eh? Kidogo hapo inaleta issue. Na cha ajabu zaidi ni kwamba ukileta mchezo, usipofanya mabadiliko hayo ambao wao wanataka kama serikali, unakamatwa. And kwa wale waliojaribu ku resist nao walikamatwa wakawekwa ndani. Nimeona kina wale mawakili akina Danstan Omari na nani yule mwingine anaitwa nani, I think wamewasaidia, wametolewa wale madaktari na waliohusika kwenye mgogoro wenyewe. Nimeona kuna wengine wameshaachiliwa. But again so serikali kutumia nguvu nyingi zaidi kwa sababu ya maybe nafasi zao kidogo inaleta issue hapa. Unamteteaje kwa mfano story kama hiyo, unaanzaje hata kumtetea? Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. At the same time, story ya Nyota Fund. Unajua sasa story ya Nyota Fund asubuhi ya leo ndo nilikuwa nasikiliza taarifa ya jana sasa. Huyu nani waziri wa nini wanaita waziri wa nini? Huyu ambaye alikuwaga deputy party leader wa ODM, Oparanya, yes. Oparanya jana bwana ndo anasema, ndo nimesikia mimi leo, anasema eti Nyota Fund ile ni deni. Deni lenyewe bwana walipewa na World Bank. Serikali inanishangaza. Hebu sikiliza hapa ndo ujue yani kumtetea rais inakuwa ni vigumu. Yaani unaona kuta mtu anasema hey, kufa tu kwa sababu tumechoka.
Unashangaa mbona huyu mtu ana hasira kiasi hiki, lakini kumbe kuna vitu ambavyo viko behind the scene ambavyo vinafanyika vya ajabu sana. Sikiliza hapa alichokisema Oparanya.
Well, Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprises Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya has revealed that the National Youth Opportunities Towards Advancement Program, otherwise known as NYOTA, is being undertaken by the national government through a loan secured by the World Bank. According to CS Oparanya, the funding, which targets more than 800,000 youths across the country, is a debt that will be repaid by the taxpayer. These revelations were made in Busia County, where President William Ruto kicked off his Western Kenya Development Tour. Kevin Mutai has more.
Startup Capital.
The National Youth Opportunities Towards Advancement Program was rolled out by the national government in September 2025 with the aim of providing startup capital and an opportunity to hundreds of thousands of youth in the country who are venturing into the business world.
So pesa imeingia tayari?
Imeingia, eh. But during President William Ruto's tour in Busia County, Cooperatives and MSMEs Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya said that the more than 30 billion shillings program, executed in two phases, is being funded by the World Bank and a financial agreement that will be paid by Kenyans.
Hii project ya Nyota ambaye rais ameleta ni ya serikali ya Kenya. Tulipata mkopo kutoka World Bank na Wakenya watalipa hiyo mkopo. Hiyo ni mali yenu, mshikilie hapo, tuendelee mbele.
President William Ruto has in the recent past faced accusations from the opposition and his critics who accuse him of using the Nyota project as a campaign tool for his 2027 re-election. The program, according to the government, targets more than 800,000 youth with entrepreneurship skills who will receive 50,000 shillings as investment capital.
Total 22,000 today, 22,000 in future. Total savings ya NSSF 3,000 today, 3,000 in future. Ukipiga hesabu 50,000 pesa ya Nyota. Nyota ni fire, si fire?
But questions are mounting over the financial integrity of the billions of shillings disbursed by the Kenya Kwanza regime, starting from the 50 billion shillings Hustler Fund, coupled with the political incentives surrounding the initiatives.
Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Wale watu wanajifanya sijui United nini. Nyinyi mumesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie, Ruto ni mtu mmoja.
Barabara ndio hiyo, soko ndio hizo, affordable housing ndio hizo. Tutakuwa na rafiki mwingine kuliko huyo? Ati sisi tuache Ruto tena tuende msitu?
The president, while in the region, also defended the planned coalition talks between ODM and the ruling party UDA, urging the Western community to support the merger. President Ruto is expected to launch several development projects across the region.
Nyinyi ni watu mtashangaa sana. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema.
Kevin Mutai, NTV.
Yaani Nyota Fund, sikiliza mzee, Nyota Fund ni deni kutoka World Bank. Ai, lakini sasa serikali na nyewe wenyewe. Kwanza nataka wanaomshauri huwa wale ambao waga wanamshauri Mr. President, nawaomba bwana, njooni hapa tuongee kidogo. Yaani mlifikiria nini? Yaani mlifikiria vipi? Hesabu zenu zilikuwa zinapigaje yani? Eti muende World Bank mpewe bilioni 30, alafu mkuje mgawe vijana 20,000 20. Yaani hata na nyewe wenyewe bwana, bilioni 30 si mtengeneza hata kampuni moja kubwa ya hata kama ni ya mtumba hapa Nairobi na vijana wapate kazi. At least tunaweza tukahesabu. Hapo tayari biashara yenyewe inaweza ikarudisha loan hiyo ambayo mlichukua. Hasa nyewe mnachukua loan alafu mnapeana watu wafanye vitu vyao, alafu hamna namna ya kurudisha, alafu mna expect wananchi warudi. Kwani nyewe mnapiga hesabu gani? Unachukuaje kwanza loan alafu unapeana hiyo pesa? Okay, sasa mimi nichukue loan. Watu tunachukua loan. Loan ni sehemu ya maisha yetu. Unachukua loan, unafanya kazi zako, utarudisha. Nani wewe ushai kusikia anachukua loan, anapeana, alafu ana expect irudishwe? Yaani inarudishwa kwa faida inatoka wapi ambayo, au hiyo pesa yenyewe inatoka wapi? Alafu ujue hairudishwi na 30 billion ilivyochukuliwa, huwa ina interest. Si hakuna mambo ya free hapa.
Kama mtu alikudanganya walipewa hafai kurudisha, na hiyo sikiliza, itarudishwa hiyo. And hiyo 30 billion, trust me, maybe hata ni 5 billion ama hata 5, maybe 5, kwa sababu sasa what is 22,000 kwa 5 billion? Tuongee ukweli. Eti they are targeting 800,000 youths. Wapi? 800,000 wapi? Mtaa yako vijana wangapi wamepata hiyo 22,000? Alafu wanakuambia apply. Wewe kwa constituency unaweza ukapata hata ni watu 20 wamepata. Tuna constituencies ngapi ambazo tunazo Kenya? Piga na watu 22. Ndugu yangu, yani hata 1 billion haijatumika. Kwa hiyo 30 billion. Huh? So at the end of the day ni mchezo tu hapa. Watu wanatengeneza pesa afu sisi ndio tutakuja kulipa. Rais mwenyewe nakumbuka wakati wanaingia, madeni nyingi, si Kenya ilikuwa na karibu si karibia kufanya nini? Kumbe wanachukua madeni wao wenyewe wanafanyia kazi zao ambazo wao wenyewe ndo wanajua. But hapo ndo shida inatokea na president. Bado naendelea kusema kukutetea inakuwa ngumu. Na naweza nikatamani kukutetea lakini ni ngumu. Imeshindikana. Sasa mwaka 2027 wewe ndo unajua utafanya namna gani. Hapo sasa mambo ishakuwa magumu. Sisi hapo bwana hatupo. Anyway, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. Wewe niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Like the video, utakuwa support sana, lakini wale wa kushare ndio muda wenu, na tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.